Spika anapita mkuku hivyo. Kama kuna mtu tunataka ampe lift mgonjwa atampaje? Kama kuna mgonjwa hapa tulitaka tusimamishe gari ya spika kwa sababu ni gari ya umma. Afadhali hata ya kwangu ile ilikuwa ya mkopo. Ile ni ya serikali. Ya kwangu ilikuwa ya mkopo, lakini vioo chini. Ukipita sehemu nyingine wana mgonjwa wanataka usafiri wa haraka, mbunge unasimamishwa, unaweka mgonjwa, unamwaisha Igawilo, unaendelea na shughuli zako kama ni na vitu kama hivyo. Sasa mbunge unapita utafikiri unaogopa watu, anatuogopa kwa sababu hatukumchagua. Na hao ndio CCM. Hao ndio CCM. Hawana tena ile hali ya kujua kwamba tumechaguliwa na watu tuwajali, kwa sababu wanajua kwamba hawakuchaguliwa, wanajua kwamba walipita kimabavu. Lakini sisi, kwa mfano mimi wakati wangu mmenichagua, nilikuwa niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya Mbeya, hata ikibidi kupiga mkono kule bungeni. Nyinyi ni mashahidi, tulipigana kwa ajili ya Mbeya kwa sababu tunajua kwamba tulichaguliwa na wana Mbeya. Lakini CCM wamepoteza ushawishi kwa wananchi, hawana ushawishi, wanatuogopa, ndio maana wanapita speed. Kwa sababu kama mimi hapa hata nisingejua kuna nini, ningesimama kidogo, ningeshusha kioo, jamani, salama salama, ndio mbunge, na ndio tulivyokuwa tunaishi. Tunaenda kurudisha hiyo style ya uongozi mwakani 2025. Na kwa nini tunasema kwamba tunajiamini? Tunajiamini kwamba mwakani tunarudisha jimbo, tunajiamini kwamba mwakani tunarudisha halmashauri, tunajiamini kwamba wenye viti wote tuliowasimamisha wa serikali za mitaa wanaenda kushinda, kwa sababu sisi hatuna ahadi mpya. Sisi tunaenda kwa record kwamba Chadema mlipotupa miaka 10, tuliingia 2010 tukakuta mtandao wa barabara za lami kilomita 9 kwenye jiji la Mbeya. Walivyotutoa kwa mtutu wa bunduki tuliacha zaidi ya kilomita 95. Hivi ndio vitu tunavyoenda kuambia wananchi kwamba Chadema tukipewa uongozi tunasimamia tunachosema na tunafanya kwa mujibu ya wananchi wanachokitaka. Na kwa mustakabali huo basi tunaenda kuwaondoa CCM madarakani kuanzia mwakani, lakini tunaanzia sasa. CCM wameshindwa kila kitu, wameshindwa kuwaletea maendeleo, lakini pia wameshindwa kuleta hata huduma za jamii. Maisha yamekuwa magumu, njaa inakaba kwa raia, wakulima pembejeo shida, huduma shida, matibabu ukiumwa gharama, ukifa pia gharama, kwa sababu unaumwa, ukifa pia gharama, kwa sababu unaumwa, umeenda kulazwa Igawilo, umelazwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bahati mbaya uzuri Mungu amekuchukua, familia inakuja kuchukua mwili maiti, wanaambiwa subiri kwanza. Kuna kabili hapa 70,000 ya Panado, marehemu anadaiwa, afu anashikilia maiti kuna deki, afu nyinyi mnaendelea kuwachekea CCM. Kwa hiyo mnayo nafasi ya kuwaondoa CCM madarakani kwa kupiga kura, kulinda kura na kusubiri lazima tutangazwe. Na hiyo hatuendi kusubiri mwakani, tunaenda kuianza mwaka huu, tunaenda kuianza mwezi huu tarehe 27 kwenye uchaguzi wa wenye viti. Wamesimamishwa majembe yetu hapa. Tuna majembe tumeenda kuleta viongozi mbadala. Tumeenda kuleta majembe. Wamesimama hapa viongozi wenye viti wawili, lakini jimbo la Mbeya mjini tumesimamisha wenye viti 17 wanawake. Tuwapigie makofi. Maana 17. Kwa hiyo tuko vizuri sana na tuko tayari. Tunaenda kuwaondoa wenye viti wa serikali za mitaa wa CCM kwa sababu tano zinazofuata. Naomba niziseme hapa. Kwanza, hawakuchaguliwa. Sisi hatukuwachagua. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuongozwa na watu ambao hatukuwachagua. Viongozi ambao hatukuwachagua hawatusikilizi, wanajeuri, na ndio kama hao wanaopita barabarani, hatukuwachagua. Kwa hiyo hajali mtu, hawajali. Kwa hiyo tunaenda kuwaondoa kwa sababu kwanza hawakuchaguliwa. Lakini pili, hawaitishi vikao vya mapato na matumizi kama sheria yao inavyowataka. Hatujui matumizi yanakwendaje, hatujui taarifa za mapato wala taarifa za matumizi. Wanatakiwa kufanya hivyo, hawafanyi, wamepoteza uhalali wa kubaki kwenye zile ofisi za umma. Lakini tatu, wanauza huduma kwa wananchi. Mfano mihuri, umepata mtu ndugu yako kakamatwa, Unataka kwenda kumtolea dhamana, unaenda ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, anajidai mara muhuri hauoni, mara sisi tulikwenda huku. Ukifanya tu kama unaonyesha kwa 5,000 hapa mfukoni, muhuri umeonekana ghafla, sijui ameutema. Kwa hiyo tunaenda kuwaondoa kwa sababu wanauza huduma kwa jamii. Tunaenda kuwaleta wananchi ambao wanaenda kutoa huduma kwa jamii na sio kuuza huduma kwa jamii. Lakini nne na mbaya sana, wanakula michango kwenye misiba. Hawa jamaa waovyo sana, waovyo sana, wanakula michango ya misiba. Msiba unatokea leo, kwanza saa nyingine hata hawajatangaziwa msiba kwamba mgonjwa yuko hospitali, washaanza kuandaa daftari. Wakisikia tu msiba, wa kwanza mtaani kuchangisha. Lakini msiba siku ya kwanza, ya pili tunazika, ndugu wanatawanyika, tumebaki wenyewe kwenye matanga. Ndio kajamaa kanakuja pale na daftari, kashachomoa majina ya watu waliochangia, anakuja kusema zimepatikana 60,000 tu, wakati zilipatikana 300,000. Ameenda kunywea pombe, ameenda kupeleka nyumbani kununua vidali sijui na kufanya nini. Hatuhitaji watu wa namna hii, tunahitaji wenye viti ambao wanaaminika kwa umma. Akisema anachangisha michango ya umma, watu wanamwamini na michango inafika kama ilivyokusudiwa. Lakini tano, tunaenda kuwaondoa hao wenye viti wa serikali za mitaa wa CCM kwa sababu wanaigawa jamii, ni wabaguzi, ni wabaguzi kwenye mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo fedha za TASAF. Wakiona wewe ni Chadema hawakupi fedha za TASAF. Wanawapa watu ambao wanaona ni wa CCM. Lakini hata nyinyi wa CCM mliokuwepo hapa, badilisheni mfumo, kwa sababu tunayo taarifa kwamba mkipewa hilo hela za TASAF inabidi mrudi tena kwa wao wenye viti kwenda kutoa fungu la 10. Utafikiri wao ni wachungaji kanisani, mmeenda kutoa fungu la 10. Njooni, huduma zote za jamii, iwe TASAF iwe nini, zitapatikana kwa haki kutokana na sifa ya kila Mtanzania, sifa ya kila mwanambeya, na sio sifa huyu yuko chama gani, huyu yuko chama gani.